Yes, nimepiga kambi mpaka ofisi za Dr. Ulimwengu na nimekuja kupiga naye stories nyingi sana ili uweze kumfahamu. Ana manage brand za mastaa wetu hapa Bongo, na ulikuwa ukimfahamu tu labda unamuona na Idris Sultan na kwenye baadhi ya mambo yake, lakini yuko kwa ukubwa kwenye tasnia ya burudani na ana manage brand za wasanii wengine tofauti tofauti. Utafahamu pia kutoka kwake mengi. Nimemtembelea ofisini kwake. Hongera sana Dr. Ulimwengu.
Asante sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
2022 imeanzaje kwa upande wako?
Nashukuru Mungu kwa uhai, lakini vile vile mipango inaendelea, maisha yanaendelea.
Okay. Okay, sawa.
Shukrani.
Wengi wamekuona kwa Idris na kampuni moja hivi inafahamika kama Locomotion kama sikosei.
Locomotion. No.
Na kama unaona kama ni mtu ambaye uko na ukaribu na Idris, una manage Idris labda. Lakini unakuona pia na baadhi ya wasanii wengine. Tungefahamu una manage brand za wasanii wangapi hapa Tanzania mpaka sasa hivi?
Kwa sasa na manage brand za wasanii wanne ambaye nilianza naye kabisa ni Idris Sultan, lakini pia na manage Jay Mondi, na manage pia Hamisa Mobetto, lakini pia na manage Juma Jux.
Okay. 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 Juma Jux.
Yes.
Sawa, tunafahamu issue ya management watu wengi wanaiona kama ni kwa upana, ni issue fulani hivi nzito, majukumu ni mengi. Wewe una wasanii wanne ambao una manage brand zao. Inakuwaje hii?
Mimi sifanyi kazi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu pale ambapo management inakuwa ya mtu mmoja. Lakini mimi huwa nashirikiana na watu, brand zote hizo nashirikiana na watu mbalimbali, na mimi zaidi nimebase kwenye upande wa branding na upande wa biashara sana sana. Kwa hiyo yes.
Okay, sio vitu vyao vingine.
Kwa hiyo nakuta labda kila msanii ana labda, kwa wale wa muziki mfano, nichukulie mfano wa Juma Jux, ana music manager, umeona?
Ndio. Ndio.
Ana international manager pia yupo, umeona?
Okay.
So kuna brand ya African Boy, kuna brand manager wa African Boy kama African Boy, umeona?
Okay. Ndio.
Ukienda hata kwa Idris bado kuna timu nyingine, ukienda kwa Hamisa bado kuna timu nyingine vile vile.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakuwa nashikilia zaidi upande wa branding na upande wa biashara.
Okay. Kwa wasanii wa kiume tunaona inakuwa ni kawaida kuwa na watu ambao labda wanawasaidia baadhi ya majukumu yao, lakini upande wa wasanii wa kike inakuwa kama ni ngumu hivi wasanii wa kike kwa kwenye management, kwa sababu wanakuwa kama na mambo mengi hivi, issue zao nyingi, mambo ya mahusiano na vitu vingine. Wewe una manage brand ya Hamisa Mobetto, nimeambiwa ni rahisi kiasi gani?
Kazi ya management sio rahisi. Unajua kazi yoyote ambayo una deal na watu sio rahisi. Ni kazi ambayo inabidi uweze kuendana na moods za watu, eh?
Ndio.
Lakini ni kazi ambayo uzuri watu wote ambao unafanya nao kazi ni watu ambao wanajielewa, ni watu ambao wana maono.
Okay.
Mimi kawaida kabla ya kufanya kazi na mtu lazima kuwa kuna vitu na viangalia kwa huyo mtu. Ni mtu ambaye yeye mwenyewe kwanza anatambua malengo yake.
Okay.
Kwa hiyo sina haja ya kumshikia fimbo kwa ajili ya kufanya kazi yake ambayo inamsaidia yeye mwenyewe career yake. Kwa hiyo watu wote naofanya nao kazi ni watu ambao wanajituma mno kwenye shughuli zao, ni watu ambao wana fighting spirit. So kwangu inanirahisishia na inakuwa sio changamoto kubwa.
Okay. Tunafahamu Hamisa huwa hakauki kwenye baadhi ya pages hasa hizi za udaku ambazo zinaandika kuhusiana na maisha yao. Wewe una brand, una manage brand yake. Unakutana na changamoto gani hasa kutoka kwenye hizi pages ambazo zinaandika andika pia kuhusiana na client wako?
Unajua sometimes page bwana, public ikupenda huwa kuna vitu vingi vinakuja. Mapenzi ya public huwa wanapenda kujua kuhusu maisha yako, kuhusu story yako, na sometimes media zisipokuwa na taarifa basi huwa sometimes zinatengeneza taarifa.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ambayo huwa tunapata sometimes ni taarifa nyingi ni za uongo.
Okay.
Sasa kuna mashabiki ambao wanaelewa kabisa bwana, hili jambo ni propaganda za media, but kuna mashabiki ambao huwa hawatambui hayo.
Yeah, very true.
Lolote atakalolisoma wanaamini ni kweli. Sasa hapo ndipo changamoto huwa inakuja.
Okay. Kwa upande wa brand ambayo unaisimamia hasa ya Hamisa Mobetto, ungependa watu wafuatilie nini hasa zaidi kwake?
Kila mmoja ana la kwake analolipenda. Kuna mtu anapenda anavyovaa, kuna mtu anapenda anavyoongea. So tujitahidi tu kufuatilia vitu positive.
Okay.
Yes, yani hilo ndio la msingi. Vitu positive, kuelewa yule ni binti, yule ni mwanadamu, anaweza kuwa na mapungufu yake, lakini don't judge too much, but just enjoy what she offers.
Okay.
Wengi wanauliza pia, tumeona management huwa zinaongozana pia kwenye safari za nje na baadhi ya watu ambao wanaosimamia kazi zao, lakini wewe sijawahi kukuona hata kwenye safari moja labda ya Hamisa akienda nje kwenye shughuli zake.
Mimi kama ukichunguza sijawahi kusafiri na msanii yoyote. Sio tu Hamisa, hata Idris, hata Jmondi, hata Jux.
Okay.
Ni kutokana pia na shughuli zangu. Mimi apart from kufanya kazi za brand management, mimi mwenyewe nina ofisi yangu ya marketing na ninafanya kazi tena marketing na makampuni mengi zaidi.
Okay.
So demand yangu bado inakuwa ipo ofisini kwangu kubwa zaidi. Ndio maana nafanya kazi na team. Hawa wote ndio maana nikasema na manage nikiwa na team. Kwa hiyo inakuwa haina haja mimi kusafiri wakati kuna team ya watu wengi.
Okay.
Yes.
Kuna brand yoyote ya kutoka nje ya nchi, nazungumzia labda Marekani, Europe, imemtafuta Hamisa Mobetto kwa ajili ya kufanya kazi?
Currently tunafanya kazi na Belair ambayo ni international brand.
Okay.
Lakini vile vile kuna brand nyingine ambayo sitaweza kuitaja sasa hivi, lakini very soon nadhani kazi yake itaonekana.
Okay. Kuna deals zozote ambazo zimekuja za movie au series pia?
Zimekuwa zikija nyingi, na I hope mwaka huu, kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi. Mwaka huu kama yeye ataamua kufanya, sisi we are ready, lakini always wanamu approach kwa ajili ya nafasi hizo.
Okay. Umezungumza huu ni mwaka ambao tutashuhudia vitu vingi. Kuna kitu gani kipya 2022 kwa client wako kwa upande wa biashara?
Upande wa biashara, yes, kwa mwaka huu yeye mwenyewe ameamua kwamba anataka ajikite zaidi kwenye biashara na vitu vyake vingi ambavyo atavitambulisha mwaka huu na watu wavipokee, wamsaidie, wamsupport.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaangalia pia brand, wasanii wengine kwa ajili ya kufanya nao kazi ya branding, na ni wasanii gani labda tungependa kufahamu mbali na hao ambao unafanya nao sasa hivi?
Wasanii wapo, wasanii wengi wazuri wapo, lakini vile vile unajua hizi kazi sio nyepesi, na hao wanne tu kwa sasa mimi ndio wananitosha.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunaonekana pia kuanza kufanya vizuri kwenye soko la movie hasa upande wa Netflix. Tuna kama movie mbili hivi zimeweza kuingia huko. Wito wako ni upi hasa kwenye kujitengeneza kimasoko, movie zetu zipate kuuza zaidi ya hapa ambapo tunaona?
Of course, kwa sasa tuna Slay alafu tuna Binti, na bahati nzuri Slay yuko Idris, Binti yuko Magi ambaye pia sisi tunafanya naye kazi kwenye series ya Danga.
Binti ya Magi kwenye Danga. Yeah.
So kwangu mimi imekuwa furaha sana kwa watu wangu wa karibu wote kuweza kupata platforms kubwa kama hizo, lakini ukichunguza vizuri hizo movie mbili zina utofauti mkubwa sana na content nyingi ambazo zinakuwa produced hapa nyumbani in terms of quality, in terms of story, in terms of production, kila kitu kilichofanyika, storyline.
Okay. Okay.
So ni mfano mzuri kwamba tayari there's a market. Unajua Kiswahili ni lugha kubwa sana. So market ni kubwa. All we need to do is produce the best quality. Alafu milango iko wazi. Hii tayari ni ishaanza kufunguka.
Okay.
So watu waongeze ubunifu, watu waongeze bidii zaidi ili kuhakikisha sasa hizi platform tunavyoingia, hawa waliofungua milango waweze kufungua milango mingine zaidi, lakini watu wengine zaidi waweze kupata fursa zaidi.
Okay, nishukuru sana kwa time yako Dr. Ulimwengu. Haya ilikuwa ni machache kufahamu.
Nashukuru sana.
Nafikiri tutazidi kufahamu mengi zaidi kadri tunavyozidi kufanya kazi zako, na nikutakie mwaka mwema 2022.
Asante. Nanyi pia asante.
Lolote la kumalizia?
Mimi nawashukuru kwa kuchukua muda wenu kwa kuja kunihoji, lakini pia kuwa na interest na wasanii ambao wanawasimamia.
Ndio. Okay.
Naomba muendelee kuwa support. Of course on the positive side, na kukiwa kuna mapungufu wasameheni pia.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako my brother.
Asante sana, karibu sana.
Behind the camera, Ed Muller.